Naipenda Tanzania, kuna upendo, amani, furaha pia, hakuna ukabila, ubaguzi pia, ni furaha. Kuna muda napita mtaani naona watu na furaha, amani imetawala japo tunalala njaa. Kuna muda napita mtaani naona watu na furaha, amani imetawala japo oh. Sono felice quando sto in Tanzania, sono felice in Tanzania, sono felice quando sto in Tanzania, sono felice in Tanzania. Altri litigano, altri fanno guerra e non c'è pace. Hanno le risorse, il servizio migliore, ma non c'è pace.
Yes, mafundi wameshafanya kazi yao sasa. Si ndio? Ilobaki kwa mafundi tutoe hizi karatasi na vitu vidogo vidogo ambavyo amesema mhandisi vya kumalizia malizia hivyo. Si ndivyo? Exactly. Halafu baada ya hapo bwana utunani? Utupe ripoti ya kila fundi. Sio unaelewa? Kwa sababu nilishaamua kwamba na profile mafundi kwenye wilaya. Kwa tunaweza profile za mafundi kabisa. Mkiwa mna mradi unajua bwana Samson ni fundi wetu tunamwamini. Tunajua kwamba ukifanya naye kazi sio ile anakuachia mradi katikati. Fulani. Mimi nadhani profile mafundi kabisa. Kwa tukiwa tunakaza tuteseke ile tu kwamba wakati wa kutangaza wanakuja watu wapi wanaanza kupitia mafaili ah. Inafika hatua mtu akija na ukimwangalia tu sura unamjua.
Nenda.
Nenda. Nenda kafanya kazi au sivyo? Exactly. Sio manyaraka tena ya kuangalia manyaraka na tudanganya huko. Kwa sababu mtu tayari una kazi yake physical ushaiona. Eti jamani. Biblia inasema kuamini huja kwa kufanyaje? Kwa kuona. Si ndivyo? Sio kwa kusoma makaratasi. Na mtu akizingua vile vile naye azinguliwe. Au sio mheshimiwa diwani? Lakini vinginevyo wananchi waje tufanye usafi hapa kabisa, tuanze kwa nani mwalimu mkuu. Pamoja na kwamba hatujui, unaweza kushangaa ule juu tukakuta tukakuleta hapa. Ngaje najua hutaki kuondoka pale. Kwa sababu ushapazoea. Lakini maana yake ni kwamba anasema wananchi wakishafanya usafi, tuanze ile kazi ya kuanza kuandaa nani ya maua. Si unajua vile vitu vidogo vidogo wanafunzi unao. Si unanielewa? Lakini pia na mimi na watu wa jeshi la akiba wako pale wanafanya mazoezi kwa mgambo. Wako kambini sasa hivi. Kwa hiyo tunawatumia kwenye kazi zote zinazojitokeza. Ndio maana tunapeleka hospitali ya wilaya, tunapeleka wapi? Kwa wananchi wafanya hapa tuone kuna kazi gani ambayo inahitaji nguvu kazi hapa.
Sawa.
Kizakana tukiingia tuwapandishe watoke Monduli mjini waje kufanya kazi hapa. Ndio kazi zenyewe za ujenzi wa nchi, si ndivyo?
Sawa kabisa.
Exactly. Kwa hiyo tufanye haraka kidogo pabadilike hapa. So ile style tukishafunga hii milango tunapaacha kuja kurudi tena imekuwa gofu ndani popo washaanza kuingia. Au sivyo? Kazi fanyaje?
Iendelee.
Mheshimiwa diwani unamwambia nini Mama Samia bwana?
Kwanza kabisa ni kushukuru kwa kututembelea, lakini kipekee nimshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi alivyowapenda wana Monduli Juu. Wana Monduli Juu tumepokea madarasa 14 ambayo Elwai tumepata madarasa 5 na hapa tumepata madarasa 9, jengo la utawala na nyumba ya mwalimu. Tuna kila sababu ya kumshukuru mno kwa sababu hii ni hatua kubwa kwa Monduli Juu kupata shule mpya ambayo kwa kweli inaweza ikapunguza ile changamoto ambayo ni kubwa kwa watoto wetu kutembea umbali mkubwa kuweza kutafuta elimu. Tuna kila sababu ya kumwombea afya njema na hata kumwombea apate tena miaka 5 mingine ili tuendelee kufaidi wana Monduli Juu kwa sababu tumeona mkono wake.
Mwalimu njoo hapo niambie. Maana juzi nilikuwa nakuja hapa juma ngapi? Jumapili, Jumanne, ile siku ya nane nane. Nilikuja hapa asubuhi, sijui kama asubuhi sana nilikuja kabla sijaenda nane nane. Nikakuta watoto kule saa 2:30 nakutana watoto mchana wanakimbia wanaenda shuleni kule juu mpaka huko. Wewe ndio unajua watoto wako wanatesekaje?
Asante sana mheshimiwa kwa kututembelea na kuona kazi yetu. Mimi niseme namshukuru sana Rais wetu Samia kwa kutupa huu mradi wa shule mpya. Utatusaidia sana kwa watoto wetu kupunguza umbali wa kufika katika eneo la shule. Lakini pia mradi huu umekuja una miundombinu mizuri ya watoto kujifunzia.
Tunategemea matokeo chanya kwa watoto wetu. Watapenda madarasa yamekaa vizuri, yana tiles, yamekaa kama ya mjini. Kwa hiyo kwa kweli watasoma kwenye mazingira mazuri zaidi.
Kwa watoto wa Kimasai nao wanasoma kama mjini.
Yaani wanasoma kama wa mjini sasa hivi.
Kazi iendelee. Jamani wazee. Haya, hiyo wananchi.